Naongea tena.
Oh, asanteni sana kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Nimetoka South Sudan kidogo, nilikuwa nimeenda kazi fulani huko. Ningependa kuongelea hii mambo ya maandamano. Sasa hii mahali tumefika na Raila Amolo Odinga, Baba Fidel, saa hii wacheni huyo mzee anaone kidogo. Na we ukiona unataka maandamano, enda toa baba yako nyumbani, akuja asimame Nairobi aende maandamano.
Asimame. Yes.
Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania watu wa Nairobi, baba yako alikuwa anatoroka Nairobi akienda nyumbani ati kugrab shamba utanyang'anywa. Sasa hii wamekufa na umaskini huko, unaambia baba ya mtu aende maandamano akauliwe huko. Wewe si wewe utoe baba yako huko nyumbani akuje maandamano Nairobi.
Asiende.
Tunaambia Raila Amolo Odinga no maandamano. Wakati wa handshake yake na Uhuru Kenyatta alifanya mpaka huko Siaya huko kwetu tulikuwa tunaanika mahindi kwa barabara. Handshake ni tamu my friend. Hii maneno hata kama Gachagua anasema serikali ni kampuni, wacheni serikali kuwe kampuni. Sisi pia tunataka kuingia kwa hiyo kampuni na dirisha. Kama imeshindikana tunaingia na dirisha. Mambo ingine ni Shakahola.
Sakahola.
Oh, Shakahola.
We.
Tunataka kuongelea hii mambo ya Shakahola.
Yes.
Umejua Wakenya ni wajinga sana, kwa sababu ni kitu ambaye nyinyi wenyewe mnajionea. Wakati watu walikuwa wanakufa wanatupwa kwa river, wanapatikana River Yala, nyinyi mlikuwa mnafikiri hao watu wameenda wapi? Siku hizi hawapatikani. Siku hizi badala watupe hao watu huko juu tulikushawajua na tulishajua time yao ya kutupa, wanatupa huko msitu. Ukitaka kujua hili maswali niliuliza hapa kitambo sana, wanasema ati huyu Pastor Mackenzie ndiye alikuwa anaua watu huko. Just imagine, Pastor Mackenzie wanasema ati ni Mkamba. Mkamba mgani anadanganya Mluya awache unga akufe, akufe na njaa?
Hakuna. Hakuna.
Na Mluya mnajua vizuri akihama lazima kitu ya kwanza posho mill lazima ikuwe karibu na nyumba.
Mambo ya Mackenzie nani? Mambo ya Mackenzie
Awachane.
Mkamba anaweza danganyaje Mluya ati akufe na njaa? Huyu hawa jamaa ni watu wenye walikuwa wanakufa River Yala, ndio siku hizi government wanaenda kutupa pale kwa ile msitu.
Bwana Mackenzie ona mwenye Mackenzie.
Saa hii Mackenzie yako jela, wakati yako jela na watu bado wanapatikana huku fresh. Kwani nani anawazika huku au watu fresh?
Mimi nimekataa Mackenzie anaua watu.
Saa hii Mackenzie yako jela. Kama ukweli alikuwa anadanganya watu wanakufa, mbona hatujapata ripoti ya kwamba mjela amedanganywa na Mackenzie akakufa? Na tunasikia mahali ametoka bado watu wanakufa.
Bwana Mackenzie mwende wazimu, Mackenzie wenyewe ni mwende wazimu.
Kwani amewacha jini huko bado anadanganya watu? Mtu mwenye anaua watu huko ni Gachagua na Ruto. Na mimi naomba Raila Amolo Odinga, nipee mapolisi wawili waende wanipige tu bodyguard, wanipee tu guard pale Shakahola. Nitashika hao wenye wanaletanga hizo body, kwa sababu Ruto amekuwekea guard huko huwezi fika. Mimi nataka niende huko na pikipiki venye Joe alifuata Uhuru Kenyatta, niende nishike hao wenye wanapeleka hizo body huko, kwa sababu hii Kenya tushagundua ya kwamba mahali Raila Amolo Odinga amesema ameona danger. Mimi mwenyewe nataka kujitolea kama Tolbaga Nywele Sauce. Nataka kuenda kwa hiyo msitu niwaambie ni wakina nani wanazika watu pale.
Bwana ya Toto.
Nimeona Wakongo wengine wanakuja hapa kudebate hapa. Hii bunge ya Jacaranda si ya Wakongo. Ati anakuja hapa anasema Mkongo ni foreigner. Huyo ni Nairobian. Huyo hata kufa anazikwa hapa Lang'ata. Mimi nikufa anazikwa Siaya kwetu. Anakuja hapa anasema Raila aende maandamano. Ende utoe baba yako Kongo akuja aende maandamano hapa Kenya. Hatutaenda maandamano.
Bwana mimi sijakubali. Ati Mackenzie anaua watu.
Asante sana wanabunge kwa nafasi hiyo.
Aje.